Nataka kujua mkulima huyu mliokuwa mnaenda kuchukua taarifa zake amelima mazao ya aina gani, kama ni mahindi, ufuta, mpunga, ekari ngapi, ili mwisho wa siku tujue athari iliyotokea katika kata ya Umwe, jumla ya ekari ngapi za mazao ya chakula na biashara zilizoathiriwa, sawa eh? Lakini pia mifugo hivyo hivyo, kuna wenzetu walikuwa na mifugo kule, inawezekana sio wote, lakini mifugo yao itakuwa imeathiriwa. Tunataka tujue idadi kwamba ni mingapi ambayo imeathirika. Mtaalamu pale ameendelea mbele zaidi akasema kwamba na makazi. Sasa makazi tunayokusudia hapa sio madungu jamani, sijui tuelewane vizuri eh? Kulingana na maelekezo, sio madungu. Maji haya yamepita sehemu nyingi, kuna maeneo ambayo yamefika kabisa kwenye makazi ya watu, sio mashamba, makazi kabisa. Sisi hapa mji wetu upo Umwe Kusini, Umwe Kati na Kaskazini, lakini wapo watu ambao kwa sababu ya kukataa ile kwenda kurudi kwenda kurudi wameweka makazi kule kule. Sasa yale ni makazi ambayo tunasema ni ya muda mfupi, ameenda amejenga dungu kwa maana ya kupata kujihifadhi. Lakini sehemu kwa mfano kama hivi tumeenda Mgomba Kusini, yeye tumeona ile ni eneo kabisa la makazi, lakini maji yamefika pale na nyumba zimebomolewa. Ndio kitu ambacho sisi tunakusudia, au Muhoro, kitu kama hiyo. Kwa hiyo sasa ninyi mnatakiwa kwenda kuifanya hiyo kazi ya kukusanya taarifa na kwa muda mfupi.